Na mtazamaji, ni Jumatano nyingine njema ambapo tunakutana tena kwa taarifa zipendazo za jukwaa la KTN, nikitumai kwamba umekuwa na mchana mwema. Hapa mkononi nina kifaa mtazamaji, nikikwambia ni kifaa cha nini hiki hata hutaamini. Unaona jinsi viwango vya saratani ambavyo vimeongezeka humu nchini. Serikali za kaunti baadhi, si zote, na ndiposa leo nauliza serikali ya kaunti yako imeweka mikakati gani katika kufaulisha ama kukabili ugonjwa wa saratani? Je, serikali ya kaunti yako imeweka mikakati gani katika kukabili ugonjwa wa saratani? Tutumie maoni yako kupitia nambari 22155. Wasiliana nasi pia kwa njia ya simu, au pia unaweza kutufikia kupitia mtandao wa kijamii @ZubeidaKananu au @KTN News. Kwani hiki kifaa nimeletewa kutoka kaunti ya Meru. Kifaa hiki mtazamaji kinatumia simu. Hii ni simu ya rununu na kinatumiwa katika kuchunguza saratani ya njia ya uzazi. Amini usiamini, hii ni hapa ni simu. Nimefunzwa hata jinsi ya kukitumia mtazamaji. Unaondoa hivyo, hii ni simu. Maelezo yote kuhusu yule anayechunguzwa yanajitokeza hapa na yanaweza kutumwa. Jinsi unatuma picha kwa WhatsApp, unaweza kutuma jinsi unaweza kumtumia mtu yeyote mtazamaji, lakini sana sana madaktari. Au vipi daktari?
Kweli, kweli.
Daktari William Murani, daktari wa afya katika kaunti ya Meru. Hujambo?
Jambo.
Meru kukoje?
Kuko salama na
Unajua watu wameingia wasiwasi sana wanaposikia kwamba Meru ndio inaongoza kwa viwango vya saratani. Kwa nini hali iko hivyo?
Asante. Ningetaka kusema ya kwamba wakati tulipata hiyo habari ama data kutoka kwa Kenyatta, tulianza kufanya uchunguzi kujua kama ni kweli. Na kitu ya kwanza tulifanya ni kuanzisha registry. Tulikuwa tunashikiana na KEMRI, tukaanza kuangalia kama ni kweli. Na kitu ya kwanza ni kweli, watu wengi Meru wako na ugonjwa saratani na wengi wanaenda Kenyatta, walikuwa wanaenda Kenyatta kupata huduma ya radiotherapy ama miale.
Na utatueleza mingi zaidi katika sehemu yetu ya swala nyeti, uweze kutueleza ni kwa nini mmenunua vifaa hivi na vinavitumiwa na kina nani, nani anaweza kutumiwa picha hizi ama maelezo haya ya mgonjwa na kifaa hiki kinatumiwa vipi. Hayo na mengine mengi ni katika sehemu yetu ya swala nyeti. Iwapo una swali lolote kwa daktari na hasa kuhusu kaunti yako, tueleze kaunti yako imeweka mikakati gani kukabili ugonjwa wa saratani. Iwapo kuna mikakati yote ambayo imekuridhisha mtazamaji, tutumie ujumbe wako na tutaweza kuangazia hapa katika jukwaa la KTN. Na kando yake ni Gladys Muse ambaye ni muuguzi katika Meru Hospice. Karibu sana.
Asante Subeida.
Na mmekuwa mkipokea wagonjwa wengi wa saratani.
Ndio.
Na hasa ni kina nani ambao mnawapokea? Ni mgonjwa yeyote wa saratani ama mnahudumia wagonjwa aina gani?
Asante. Meru Hospice tunahudumia wagonjwa ambao wameshapitia kwa madaktari na madaktari wakawakagua na wakapatikana wako na ugonjwa wa kansa. Wakishapatikana na ugonjwa wa kansa, kunao wanaanziwa huduma hapo hospitali na kunao daktari anaona kuna haja watumwe kwetu kwa sababu ugonjwa wa kansa haswa unakuaga na uchungu mwingi na wanahitaji madawa ambayo ni kali ya kuweza kuzuia huo ukali wa ugonjwa wa kansa.
Hospice iko kila mahali ama ni Meru peke yake?
Hospice iko kila mahali, lakini hospice ni standalone. Kila hospice inajitegemea kivyake. Na hatuna hospice mingi sana Kenya.
Na mtatueleza mengi zaidi pia ni vipi mtu anaweza kuja katika hospice, ni vipi anaweza kuhudumiwa, iwapo kuna fedha ambazo anastahili kuzitoa au mnamsaidia vipi, si ndio?
Sawa.
Mtazamaji, hayo na mengine mengi ni katika sehemu yetu ya swala nyeti. Iwapo una swali lolote ama ungependa jambo lolote liangaziwe leo mtazamaji, hasa ikizingatiwa kwamba serikali kwa ushirikiano na serikali ya India inapanga kuanzisha kituo cha afya na kuwahudumia wagonjwa wa saratani humo nchini na pia kiwanda maalum cha kutengeneza dawa za saratani humo nchini. Je, unadhani hatua hiyo italeta afueni na kuwazuia Wakenya wanaoelekea nchini India kupokea matibabu hayo? Tutaangazia mengi zaidi katika sehemu yetu ya swala nyeti, lakini kwanza tuanze kwa kuangazia vidokezo. Tunaangazia masaibu ya wagonjwa wa saratani wanaolazimika kutafuta huduma za matibabu nchini India. Kwenye huduma ya kwanza tunaangazia jinsi ya kumhudumia mtu anayeishi na ugonjwa wa pumu, kwa kimombo asthma. Na kwenye swala nyeti tunauliza, je, serikali ya kaunti yako imeweka mikakati yoyote katika kukabili ugonjwa wa saratani?
Mtazamaji, unafahamu kwamba baadhi ya wagonjwa wanaoishi na ugonjwa wa asma mara nyingi huwa kwenye hatari ya kufariki iwapo hawapati ile huduma ya haraka wanayohitaji, na ndiposa leo katika sehemu yetu ya huduma ya kwanza tunaangazia jinsi ya kumsaidia yule mgonjwa wa asma ili aweze kupata huduma ya kwanza kabla ya kufikishwa hospitalini. Kwa hivyo usipitwe na sehemu yetu ya huduma ya kwanza. Lakini kwanza tuanze kwa kuangazia taarifa kuu ambapo kufikia sasa Wakenya wametumia shilingi bilioni 10 kutafuta matibabu nje ya nchi. India ni mojawapo ya mataifa ambayo Wakenya wengi wamefika kutibiwa baada ya kukosa matibabu yanayofaa nchini Kenya. Waziri Mkuu wa India alipokutana na Rais Uhuru Kenyatta aliahidi kuwa serikali ya India itashirikiana na Kenya katika kuleta huduma bora za matibabu nchini Kenya. Kituo maalum cha kutoa huduma za saratani kitajengwa nchini. Agnes Penda alizungumza na Wakenya hasa waliozuru India kutafuta matibabu, na hii hapa taarifa yake kwa ukamilifu.
Grace Jabejo anafanya shughuli zake za nyumbani. Kwa Grace kuweza kufuta vyombo vyake ni swala muhimu. Amekuwa na nguvu tangu arudi nchini kutoka India alikokuwa amekwenda kwa matibabu baada ya kupatwa na maradhi ya saratani.
My left breast nipple, blood was coming out of the nipple. I didn't take it seriously, but we always have a checkup at work, especially when the awareness is there. So it was a breast cancer awareness, and the Aga Khan people came to work, the expertise, and then they checked, they referred me to Aga Khan. So when I went to Aga Khan, I was sent to do some scan, and after the scan, they said it was a duct carcinoma. So they had to rectify it. So the first surgery actually was done in 2013 to rectify the blood that was coming out of the nipple. Then they took the lesion and took it to South Africa, and the result came back that I had some cells of cancer.
Maradhi yaliyomkumba tangu mwaka 2013. Kilichoanza kama kidonda kidogo kilisababisha saratani kusambaa kwenye sehemu nyingi za mwili, na suluhu haikuwa ikipatikana licha ya miaka miwili ya matibabu iliyohusisha kukatwa kwa titi moja.
After I finished the chemo, I went back to the doctor because the doctor had told me the aim of the chemo was to bring the lumps together so that he could remove them without removing the breast. But when I went back to the doctor, the lumps had reduced, yes, but they had spread further. So instead of them being 3, there were 7. And every time I could go for checkup, they're telling me they're still discussing. They're still discussing. And I was getting worried because I was in too much pain. So the last time they told me that they'll have to have my ovaries removed because I reacted to tamoxifen. That's the only option. So I decided to seek a second opinion.
Tofauti ya matibabu nchini humu na India, anasema ni kubwa.
And like Kenya, when you go and you say you are sick, they'll start treating you now, there and then. You'll be taken for a scan, x-ray, and they start treating you. But with the India, they don't rush. What they'll do, they'll do all the investigation. You'll be on painkillers only until they finish all the investigation and they have the full report of what you are suffering from. That's when they start the treatment. That's what I saw different, and it really amazed me.
Grace anasimulia ukarimu wa hali ya juu alioona nchini India na zaidi ni jinsi madaktari walivyomshughulikia, hali ambayo anasema hakuiona nchini Kenya.
The doctors in India, you can call them anytime and they will pick your call and answer you and tell you if it is pain, they tell you the medicine to use, where to buy them. If you don't feel okay, then they'll ask you to come over to the hospital. Unlike here in Kenya, you'll call even a doctor and he'll tell you the first thing he'll tell you, come tomorrow to the hospital. And when you go to the hospital, the first thing you do is consultation fee.
Kando na matibabu bora zaidi yaliyomgharimu fedha chache ikilinganishwa na alizotumia nchini Kenya.
In India, when you are told to go for a scan or something, with Kenya, you have to book. And maybe somebody is coming from Narok, Nanyuki, far away. This person doesn't even have somewhere to stay. So you'll have to book for this scan. Maybe it will be done after 2 days or 1 day.
We should consider such things. There you are told to go for a scan, it is there and then. And if you cannot be able to go down where the scan is being done, they are ready to bring it up to your room where you are in the ward, and they'll do it there.
Mamake Grace, Phoebe Jabedo, ameandamana naye. Ametaja safari yao kuwa sawa na ziara ya kitalii.
Pilipili ndio mbaya, kwa sababu hata ukiwaambia wasikuwekee pilipili lazima itawekwa.
Hata kwa chai.
Kila kitu yao iko na pilipili.
Na nguo ambavyo watu walikuwa wanavaa ilikupendeza?
Nguo yao ni smart, hata ikanibidi ninunue moja nikuje naye Kenya.
Ziara yake nchini India ikimpa taswira tofauti na jinsi alivyoona matibabu nchini humu. Grace ni mmoja kati ya watu 5,000 wanaokwenda nchini India kwa matibabu kila mwaka. Daktari Maranga ni mmoja wa madaktari wa saratani jijini Nairobi. Atueleza kuwa ongezeko la idadi ya watu kwenda India inachangiwa na uhaba wa vifaa vya matibabu kama PET scan, ambao ni mtambo maalum wa kutambua saratani. Kenya haijaweza kununua kifaa hicho kwa kukosa kiwanda cha kutengeneza miale ya isotopes inayotumika kwa mashini hizo. Miale hiyo inaweza tu kubuniwa nchini India na Afrika Kusini.
Those radioactive material have a half-life, if I may engage you a bit on that, have a half-life of 6 hours. Now, you cannot import them. From the time they are produced to the time they should be used, it is 6 hours. So the nearest is South Africa where they can be produced. The flight from there to here, then from the airport to whichever facility you're talking about, it's more than 6 hours.
If we had a PET scan in Kenya from 2013 when I was diagnosed with cancer, then I could have saved my breast.
Daktari Maranga pia ameshawahi kuwatuma wagonjwa wake India.
Tuseme kwenda kama ni India ama kwenda Afrika Kusini, hiyo huwa ni mara nyingi hiari ya mgonjwa vile anahitaji hiyo matibabu. Akitaka kwenda India, hiyo ni hiari ya mgonjwa kwenda kule. Lakini kuna wakati pia kama madaktari tunamwambia kwamba ujuzi kama huu aidha hupatikani, na kama unapatikana hakuna vile vifaa ambavyo vinahitajika ambavyo vinaweza tumika katika kutibu ama kuponyesha mtu ambaye ako na saratani, na hapo huwa inategemea ni aina gani ya saratani.
Je, ujumbe wa Grace na mamaye kwa Waziri Mkuu wa India Narendra Modi ni upi?
Afanye juu chini ili Kenya yetu naye wawe na machines ya kujua magonjwa ile iko kwa watu.
I'll just thank him for the effort they've put on the medical side, because it has really helped a lot.
Japokuwa lisilobudi hutendwa, hali ya wagonjwa kwenda nchi za nje kwa matibabu inasababisha hasara kwa nchi. Kila mwaka jumla ya shilingi za Kenya bilioni 10 hutumika kufadhili safari za matibabu za nchi za nje. Je, kuna matumaini kwa uhusiano kati ya Kenya na India utaokoa sekta ya afya nchini iliyolemazwa kwa ukosefu wa vifaa vifaavyo na utaalam? Agnes Penda, KTN News.
Naam, shukran sana Agnes Penda kwa taarifa hiyo ya kina kuhusu masaibu ya wagonjwa wa saratani humu nchini. Mtazamaji, kwa kuangazia hiyo taarifa ya Agnes Penda, unaona kwamba takriban shilingi bilioni 10 hutumiwa kwa ziara za kuelekea India kupokea matibabu ya saratani. Je, kwa wale ambao hawawezi kugharamia safari hizo, unapata kwamba baadhi yao wanakumbwa na masaibu humu nchini. Namuuliza hapa daktari studioni kuhusiana na kifaa hicho ambacho kimegusiwa pale na Agnes Penda, kile cha kuchunguza iwapo mtu ana ugonjwa wa saratani. Ananieleza kwamba kifaa hicho kinagharimu shilingi milioni 130 pekee. Je, ni kwamba Kenya haiwezi kugharamia kifaa hicho? Na iwapo Wakenya wataenda India ama vifaa hivyo vitaletwa humu nchini, unaona kwamba italeta afueni. Tutumia maoni yako na tutaangazia katika sehemu yetu ya swala nyeti, lakini kwanza tuangazie pia maoni kutoka kwa mgonjwa mmoja wa saratani kutoka kaunti ya Meru na muuguzi.
Nilikuja hapa Meru mwezi wa 5, nikaanzia chemotherapy, nikawekewa full dose, nikaenda nyumbani, alafu nikarudi baada ya wiki 3. Nikikuja niliendelea na chemotherapy dosi ya pili, nikawekewa na sina shida yoyote.
Tulianza na wagonjwa wachache Lakini sasa hivi wameongezeka wakafika kama 400, na hawa ambao wako under palliative care ni kama 650. Sasa namba yote imefika kama 1000 na kazi imekuwa mingi, wagonjwa wanajitokeleza. Kuna wale ambao wanapata dawa hapa kama outpatient na wengine tunawapatilisha dawa pale kwa ward. Kwa hivyo tuko na kama wagonjwa 100 ambao wako katika treatment ya kansa, na wengine ambao hawawezi kupata hizo pesa za kununua hizo dawa tunawaweka kwa mpango wa palliative care.
Naam, karibu sasa mtazamaji katika sehemu yetu ya swala nyeti ambapo hii leo tunaangazia mikakati ambayo imewekwa na serikali za kaunti katika kukabili ugonjwa wa saratani. Hii leo tunaangazia kaunti ya Meru kwa kuwa ni mojawapo ya kaunti ambazo zimeangaziwa pakubwa sana kwa viwango vya juu vya wale ambao wanaathiriwa na ugonjwa wa saratani. Je, tangu ugonjwa huo ugunduliwe kwamba umeongezeka pakubwa katika kaunti ya Meru, ni mikakati ipi ambayo imewekwa kufikia sasa? Naona kuna kifaa ambacho tumeletewa hapa studioni cha kuchunguza ugonjwa wa saratani ambao unapatikana katika njia ya uzazi. Je, kufikia sasa ni wagonjwa wangapi wamepimwa, ni wangapi wamegunduliwa kuwa na ugonjwa huo na wanapokea matibabu kivipi, au pia wao wanalazimishwa kwenda India? Daktari, wakishagunduliwa kwamba wako na ugonjwa wanatumwa India.
Okay, shukran. Ningetaka kusema ya kwamba tumeweka mikakati bora ya kupeana huduma na ingawa tumekuwa tunapeana hii huduma, tulianzisha mpango tukiwa tunashirikiana na ya gavana wetu ambaye anaitwa Mrs. Phoebe Munya, kwanza kuingia mashinani, na hiyo program ina run under Cancer Voices Initiative, na kwa hiyo tu peke yake tumesha screen watu 32,448 kutoka March mwaka huu, na kati ya hao 471 walipatikana wakiwa na dalili za ugonjwa wa kansa njia ya uzazi, alafu akatumwa kwa hospitali yetu ya Teaching and Referral Hospital hapo town. Kati ya hao results zimeshapatikana za 51 ambao wako na ugonjwa wa kansa ya cervical cancer, na hao wanatibiwa saa hii. Ile ingine ningetaka kusema ya kwamba wengine wakipatikana hiyo ugonjwa wana pewa huduma ya kupewa ama hiyo kansa inaangamizwa kutumia liquid nitrogen, lakini kama imeenea sana wanapewa dawa.
Na kwanza kabisa kabla hata hujatueleza mengi kuhusu kaunti ya Meru, tueleze kuhusu hiki kifaa ambacho Agnes Penda ameguzia katika taarifa yake. Umenieleza kwamba kifaa hicho kinagharimu?
Asante. Ningetaka kusema ya kwamba humu nchini hakuna PET scan yoyote ya eventually kuestablish kama mtu ako na cancer. Wanakenya wengi wanaenda South Africa ama kwenda India, particularly wale wako na insurance, lakini si bei kali. Hii nchi iko na uwezo ya kununua hiyo kifaa. PET scan nimeshauliza huko Amerika kwa ajili tunataka kununua moja kuweka Meru, kwanza kupeana huduma Meru County na humu nchini ni milioni 130.
Na unadhani ni kwa nini Kenya haijaweza kununua kifaa hicho? Ni kwamba hakuna pesa ama ni nia hakuna ya kutaka kununua kifaa hicho? Kwa sababu ukiangalia takwimu za wale ambao wanaathiriwa na ugonjwa wa saratani inazidi kuongezeka kila siku. Je, ni ukosefu wa nia au ni pesa hakuna humo nchini?
Ile ningetaka kusema ya kwamba ni nafikiri hakukuwa na initiative kwa ajili watu walikuwa wanangojewa, mtu anapata ugonjwa ukiingia late stages ndio unapeleka uenda Kenyatta kwenda kuhudumiwa huko, lakini siku hizi watu wameanza kuelewa hii maneno na wanaanza kudemand hiyo service kwa ajili siku hizi health is a right kwa humu nchini. Na sidhani kama ni kwa ajili ya kukosa pesa, kwa ajili kuna vitu mingi sana tunanunua ambayo inagharimu pesa mingi, kama kununua ndege moja tu kuja kufanya kazi hapa humu nchini ni karibu milioni dola mingi sana, $250 million, lakini hiki kifaa ni pesa kidogo sana.
Naam.
Ile ningetaka kusema county they were founded as a laboratories for innovation in both the governance and service delivery. Hatungojei wakati huu national government kutusaidia, tunaweza pata pesa yetu na kufanya ile kitu inatakikana ili watu wetu wapate huduma.
Naam.
Na Meru imeanza kupiga hiyo hatua Tunanunua dawa, hazikuwa zilikuwa KEMSA wakati huo. Hata wakati tulianza kununua dawa za kwanza tulipata shida sana kwa ajili ya tungetumia hata IFMIS kulipa. Tunanunua dawa sasa, tumenunua equipment za kufanya screening kama ile umeona na zingine, na ya kuconfirm kama mtu ako na kansa hapo kwa hospitali yetu, na si pesa mingi sana hiyo mashine tulinunua ambayo inaweza kuconfirm kansa kwa binadamu. Saa hii tunafanya 12, ilichukua tu 9,700,000 na kila kaunti imeweza kupata hiyo pesa.
Naam. Kwa sababu hata hiki kifaa unanieleza kwamba kina gharimu shilingi 40,000 peke yake. Hiki cha kupima saratani ya
Hii cha kupima saratani ya njia ya uzazi, hizo tumenunua kutoka Israel, na kila kifaa ni shilingi ni dola 900, 800, ambayo ni kama shilingi za Kenya 45,000, na hiyo si shida sana kwa hata kaunti kupata.
Naam. Naam.
Tunanunua kuongezea na zingine 50 ili watu wetu waweze kutumia hizo kuanza kupeana huduma. Na uzuri yake ni hata training haichukui muda sana, ni kama dakika 5 tu na watu wanajua kutumia.
Naam.
Ya pili,
Utatueleza pia jinsi ya kutumia kifaa hiki kwa sababu kinaonekana ni kifaa cha rahisi sana. Umenieleza jinsi ya kukifungua na nikaweza kukifungua kwa dakika moja. Gladys, unapoangalia serikali za kaunti na hasa ukiwa muuguzi ambaye anakutana na wagonjwa wa saratani kila siku, wagonjwa wapya wa saratani kila siku, umeridhika na mikakati ambayo imewekwa na serikali za kaunti katika kukabili ugonjwa wa saratani?
Asante Subeida. Kwanza ningetaka kupongeza serikali ya Meru County kwa sababu imekuwa kama mfano kwa kaunti zingine nchini Kenya. Wakati ilisemekana ya kwamba Meru statistics kaonyesha Meru kuna ugonjwa mingi ya kansa, idara ya afya Meru County waliungana wakaweza kualika KEMRI. KEMRI wakakuja wakatutrain ndio tuanze cancer registry na haswa tujue kwa nini Meru kumepatikana na kansa mingi hivyo. Lakini Subeida, kile ningetaka kuambia wananchi wa Kenya, sio kuwa Meru iko na sarakasi, yani iko na ugonjwa wa saratani mingi, lakini mimi ninaonelea ni kwa sababu awareness imefanywa kwa wingi na hizo campaign ambazo zimefanywa na screening mpaka huko mashinani zimekuwa every day kuna screening inaendelea mahali, na kama kaunti zingine zingefanya the same, ningefikiria maybe pia hizo kaunti zingekuwa na zimepatikana wagonjwa wengi wakiwa na ugonjwa wa saratani.
Saratani. Wewe kwa mfano kama muuguzi wa Meru Hospice unapokea wagonjwa wangapi kwa siku ama umepokea wagonjwa wangapi kufikia sasa na unatoa huduma za aina gani kwao?
Meru Hospice ilianzia mwaka wa 2003 na mpaka wakati huu tumeweza kuona wagonjwa zaidi ya 4,000.
Na ni kutoka Meru peke yake?
Hapana, hawakuagi wametoka Meru peke yake. Wengi wametoka, kunao wametoka Embu, kunao wametoka Laikipia, kunao wametoka Isiolo na Marsabit. Tunahudumia wagonjwa kutoka kaunti mbalimbali, lakini kutokana na statistics zenye tuko nazo, wagonjwa wenye tunapata zaidi ni wametoka Meru County, kwa sababu maybe Meru Hospice iko within Meru County, na kwa sababu ya wanasikia kunakuwa na lot of awareness campaign, tunaenda kuongeleshea watu makanisani, baraza ya chief na hospitali mbalimbali, kunakuwa na hiyo awareness na watu wameelewa na wanataka kujijua na kujua haswa ni nini kina wanaweza fanya ndio wazuie hii ugonjwa wa kansa.
Kwa hivyo katika Meru na.
Kwa hivyo in Meru County ningetaka kusema kuna, unaona hata tukiweza kumaliza hii ugonjwa wa kansa nchini Kenya, ni lazima kukuwe na political will. Na in Meru County tunaweza ona kuna political will kwa sababu tumeona hata bibi ya gavana wetu Mheshimiwa Munya amepata hiyo initiative ya kuweza kufanya screening mahali ndani kabisa Meru County, huko ndani mashinani, na watu wamejitokeza na wakipatikana na dalili zozote za ugonjwa wa kansa Kumekuwa na referral system. Wanatumwa kwa Meru Level 5 Hospital for ndio waweze kuonekana. Unajua kile kinafanywa hapo mashinani sio confirmatory, yani si kumaanisha wako na ugonjwa, lakini kuna wale wanapatikana na dalili. Wakiangaliwa wanatakikana wako na dalili, lakini ni lazima watumwe ndiposa waonekane haswa kama hizo dalili wako nazo zinaweza kuwa ni dalili za ugonjwa wa kansa, yani ni viini za kansa. Kwa hivyo ningetaka kupongeza Meru County kwa sababu wamehitimiza ndoto letu kama sisi wauguzi ambao tuko specialized in palliative care. Mimi nikiwa mmoja wao. Imekuwa lobby langu kwa muda mrefu, na wakati huu umeona hata tumekuwa watu wa kaunti ya kwanza kuweza kuhudumia wagonjwa wa kansa na kuwapea chemotherapy katika Meru Level 5 Hospital, Meru Teaching and Referral Hospital.
Kwa hivyo nyinyi kama Meru Hospice mnafadhiliwa na serikali ya kaunti ama mnapata ufadhili wenu kutoka wapi?
Sisi katika Meru Hospice ni charitable na ni profit making organization. Yani haiko hapo kufanya any profit, na kwa hivyo Meru County ikaingia ndani ikaweza kuanza kusaidia Meru Hospice na imeweza kupatiana usaidizi mingi. Kama mimi ni mmoja wa wauguzi ambao wameandikwa na Meru County, na pia kuna mwingine, na pia huduma zetu hata tukitaka usaidizi yeyote tunapewa na Meru County.
Na daktari, je, inatosha tu kwamba serikali ya kaunti inasema sasa imenunua vifaa? Je, inatosha kwamba sasa kuna vifaa vya kuchunguza? Inatosha? Sasa tunaweza kufurahi kuna vifaa vya kuchunguza saratani katika kaunti?
Hapana, kwanza ningetaka kuongezea kitu kidogo juu ya maneno ya hospice alafu niendelee kuongea. Kwanza ni kusema ya kwamba wale wanaenda kwa hospice ni wale ambao unajua hata yule anatibiwa, kuna wengine inafika kiwango inaonekana kansa inaendelea sana na anaweza kutuacha ama kuacha hii dunia, na anakuwa na shida kubwa sana ya kupata maumivu, ndio wanapelekwa kwa hospice ili waendelee kupewa nini, kusaidiwa kudeal na hiyo pain ako naye na shida yote ingine ako naye. Na wameanza kuwa wachache kwa ajili siku hizi watu wanaanza kutafuta huduma kabla ya kansa kuenea kwa mwili, na wakati mwingi sana ikipatikana wakati haijaenea unaweza kufanyiwa surgery na inakatwa, unapewa chemotherapy inaisha na unaishi. Lakini mtu akingojea sana upatikana ambaye wakati kansa imeenea kwa mwili yote kwa stage 3 ama stage 4, inakuwa shida sana mtu kupata matibabu na aendelee kuishi. Kwa hivyo siku hizi imeanza na wale wanapata kila mwezi wameanza kupunguka vile tunaendelea. Ya pili ni kusema vile alisema ni kweli, serikali yetu iko na imetupea support mingi sana. Kila wiki tuna ama kutoka kwa one ward kwenda kwa ingine. Kama hii wiki Monday, ingawa sikuwa na Meru, gavana wetu alikuwa na bibi yake wali launch cancer screening kwa ward moja, na kesho tunaenda kwa ingine, na wana lead from the front, si kungojea vitu zinafanywa na watu wengine. Ya pili ni kusema ya kwamba ni kweli tumenunua equipment za kufanya screening, lakini screening si peke yake inatakikana, lazima kusomesha watu kwa kaunti yetu ili waanze kujua kile kitu ambayo angefanya ku reduce opportunity ya kupata cancer. Ya kwanza ningetaka kusema kama kansa ya liver ama maini na tumbo inapatikana sana pahali mingi sana, pahali watu ambao wanaweka mahindi mbaya kwa ghala zao. Ukilima mahindi wakati imekuwa ready inyeshewa kidogo, alafu unatoa unapeleka kwa ghala bila kuwa imekuwa dry kabisa, inaanza kuoza, alafu ikipata molds inafuata aflatoxin na inaleta shida. Na pahali watu wakisomeshwa na vile anatakana kufanya ina reduce hiyo. Kitu ningetaka kuambia watu yetu Kenya yote mzima ni ya kwamba mahindi ikiharibika haitakikani kupewa hata wanyama, kwa ajili ukipewa wanyama na ukule nyama hiyo ya hiyo mnyama unaweza kupata tu aflatoxin kwa mwili inaendelea kuletea shida, ama mayai kama ni Ni kuku. Kwa hivyo inatakana kuwa destroyed. Ingine ni kukuambia kwamba tunanunua dawa ya kupeana. Tumeshanunua dawa ya shilingi 6,700,000 na tunaendelea kununua ili watu wetu wapate huduma. Na kwa hii program tunarun saa hii under the Cancer Voices, wale tunapata huko mashinani tunapea hii huduma bila malipo yoyote, screening, na wakikuja kwa hospitali hapo wanaonekana na department yangu na kwa support tunapewa na serikali ya county tunaweza kuwaive bill zao.
Na kwa hivyo mtu anaweza kuja hata kama si wa hiyo county na akafanyiwa screening na akapata usaidizi wa serikali ya county, ama ni lazima uwe umetoka Meru County?
Haijalishi ni wapi mtu anatoka, kwa ajili unajua as counties hazina boundary ambazo kuna clearance ukiingia and lakini ile kitu iko ni mtu akikuja kama referral kutoka kaunti ingine akuja kwetu anapewa huduma na bei si ni kwa bei nafuu. Lakini wale anaishi kwa Meru County, hata kama wanatoka wapi, tuko na Turkana wanaishi na Wahindi ama mtu mwingine yote tu anapewa huduma na anapata kama ile mwingine yote, hata anaongea lugha ya Kimeru anapata.
Na hizo gharama za matibabu zinafikia kiwango gani, ama matibabu yote yanayohitaji yanagharamiwa na serikali?
Inagharamiwa na serikali. Kama hii Cancer Voices Initiative zote tuna bills zinakuwa waived, yuko kamati ile inaangalia ile watu wasikose kupata huduma. Ningetaka kusema kwa ajili health saa hii is a right, hata ile ambaye hana uwezo wa kulipa lazima apewe huduma, iwe huduma yote ile inatakikana.
Kwa hivyo kwanza kabisa mnaenda mkichunguza na mtu halipi, na unapogunduliwa kwamba uko na hizo chembe za saratani unapokea huduma bila malipo, na iwapo utapatikana na saratani unatibiwa bila malipo na serikali ya kaunti ya Meru.
Natibiwa bila malipo.
Je, mtazamaji, kaunti yako inafanya nini kukabili ugonjwa wa saratani, au mnapata usaidizi wa aina gani katika serikali yako ili kutoa hamasisho kwa watu kuhusu ugonjwa huu ambao unazidi kushuhudiwa kila kukicha humo nchini? Tutumie maoni yako kupitia nambari zetu za simu. Unaweza kuwasiliana nasi moja kwa moja kupitia nambari zetu za simu, au pia unaweza kutufikia kupitia mtandao wa Twitter @ZubeidaKananu kwenye mtandao wa Twitter au @KTN News ukitumia hashtag Jukwaa la KTN. Tutaangazia maoni yako katika awamu ya pili ya taarifa hizi, usiende mbali.